Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na MWIJAKU DC MWIJAKU na HARMONIZE. Moja ya video ambayo ameiposti MWIJAKU kwenye ukurasa wake wa Instagram ni video ambayo yupo nyumbani kwa HARMONIZE. Lakini leo ikumbukwe ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa HARMONIZE, ameongeza mwaka mmoja mwingine. Lakini kwa mujibu wa Wikipedia, HARMONIZE wanadai ana miaka 33, lakini HARMONIZE mwenyewe anadai ana miaka 29. Kwa hiyo amezaliwa mwaka 1994, tarehe kama ya leo, mwezi kama wa leo. Lakini Wikipedia wenyewe wanadai amezaliwa tarehe kama ya leo, mwezi kama wa leo, lakini ana miaka 33. Ukiachilia mbali miaka hiyo, moja ya video ambayo imepostiwa na MWIJAKU akiwa nyumbani kwa HARMONIZE akiwa anatawala kabisa maneno kama yote, wakiwa na HARMONIZE wanajaribu kuteta jambo, lakini amekuja akaandika mmoja ujumbe mrefu kabisa akimtakia siku njema ya kuzaliwa bosi wake huyu ambaye ni HARMONIZE. Aliandika ya kwamba "Happy birthday my boss, ishi maisha marefu CEO wa Konde Gang. Hashtag Konde, Mungu akujalie. Nirudishe kwenye malipo ya kila mwezi kama ilivyokuwa zamani. Na kwa sasa hata ukinilipa milioni 1 kwa mwezi nitapokea mkuu, na zile ruhusa sitaomba ziongezwe tena. Happy birthday my boss Konde Boy." Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa MWIJAKU kwenda kwa bosi wake ambaye ni HARMONIZE. Lakini moja ya video ambayo yupo anazungumza na MWIJAKU ni hii hapa.
Hapa na nimfundishe mambo, lakini nilichokifuata hapa, wewe utakayesema nimefuata kodi, nachukua kodi kweli. Wewe unasema nimefuata kodi, nachukua kweli kodi. Navuta mambo yaende na familia kwa navuta zangu kodi, ndugu yangu, nimepuzie kodi mkasri. Na ndevu zangu eh.
Nikutee maji au soda?
Eh?
Nikutee maji au
Niletee bwana, mimi niletee maji na soda vote kwa pamoja.
Zuena!
Sister Zuena anakuja, Sister Zuena. Nimekuja kuvuta. Hiyo kwambie nimekuja kuvuta. Sasa wewe kana ndevu zako huko unapiga piga kelele, unatumia akili tajiri unaongea naye vipi? Nimekuja kuongea naye kiutu uzima. Usitumie nguvu kuita ah ah, unajua unafanya nini? Mimi ndo nishafika hapa saa hizi. Kama hivi unaona nilivyoviva. Bwana mazoezi. Ah, unataka kuniumiza mimi sasa mazoezi ya umeona? Leo nifanye mazoezi mimi mwanangu. Nitaingia jimu. Nitaingia jimu. Bwana ndio hivyo kama mkijua. Pumzika zangu kidogo. Maisha ndio haya haya. Tofauti kati ya MWIJAKU na vipenzi vya Watanzania wengine ndio hii. Kwa nipo zangu nimepumzika hapa. Chi! Raha kustarehe. Naondoka vizuri. Bwana hapa navuta. Niwaambie kabisa nimekuja kwa ndugu yangu, saiba wangu navuta. Niache. Bwana nikushukuru sana. Nipe simu yangu. I'm single. Hey, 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 I'm single again. Hey, I'm single. Hey, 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 I'm single. Leo ni birthday party ya HARMONIZE. Leo umealikwa? Umealikwa katika jumba la HARMONIZE, umealikwa. Leo wachache tuliopata mwaliko, leo tunakwenda kula dina na HARMONIZE. I'm single again. I'm single. Hey, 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 I'm single again. Doto Bahemwa, my big boss. Doto Bahemwa. Nikupe mwaliko? Utakuja? Mmealikwa birthday ya HARMONIZE leo. Konde CEO. I'm single again. I'm single. I'm single. I'm single again. Nipo na tajiri hapa Bahemwa. Leo kwa HARMONIZE usiku tunakata keki. Hala.
Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao. Hii ni baada tu ya MWIJAKU kuposti moja ya video hiyo ambayo na wewe ume itazama MWIJAKU alichokuwa anazungumza kuna HARMONIZE kuwa ameenda kuvuta mpunga. Lakini hebu nawe nakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini na sisi tunamtakia siku njema ya kuzaliwa HARMONIZE. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu yenye baraka, na hata kama akimaliza mwendo Aumalize salama, yani amalize vizuri. Lakini hebu tupitie komenti za wadau wamesema nini. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba nakubali sana mzee, unajua kuishi mjini, hutokuja kuanguka kamwe, na kuombea Mungu akuongoze MWIJAKU. Lakini MWIJAKU yeye mwenyewe alikuja akasema, akamtagi jamaa akasema ame ame. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mwenyezi Mungu amjalie HARMONIZE wetu miaka mingi kama namba za vocha. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji yake akasema kwamba huyu ndo DC bana, alafu ni mtafutaji sana. Lakini huyu akaja akamtagi akamwambia kwamba ni sawa, hata mimi na wasifu yeye na Baba Levo ni wapambanaji bila aibu, lakini tuwe wa kweli tu, tusimwogope Mungu. Pesa isikufanye mpaka ukaondoa utu wako kabisa wa kibinadamu. Lakini huyu alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba inabidi Mfalme Zumaridi, ila wewe jamaa, akaweka emoji za kunyosha mikono, inabidi Mfalme Zumaridi akuombee, akienda tena mbinguni wiki hii aende na wewe. Do, MWIJAKU ndaja tusimulie mambo ya mbinguni. Lakini huyu akasema kwamba anaenda naye tu ila anamrudisha wiki ijayo. Lakini huyu akaja akasema hivi nyie, hapana, kwa kweli MWIJAKU hafai kwenda mbinguni. Lakini huyu hapa akasema nimecheka kifala jamani. Lakini huyu akaja akamwambia kwamba kwani nani aibe simu ya Konde aniblock MWIJAKU. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ameshindwa kumtagi kwa sababu amembloku. Lakini huyu akasema kwamba DC kama DC umesema sisi ni kina nani tupinge. Lakini huyo akaweka emoji za kucheka akasema huyu jamaa ukimnyima tu hapo, huyu jamaa ukimnyima tu hapo posho, anasema hapo Konde pananuka moshi. Lakini huyu akaja akasema kwamba nilichogundua licha ya uchawa MWIJAKU, ila hawa wasanii wakubwa watatu ambao ni MWIJAKU anawafanyia uchawa nao wanamhitaji MWIJAKU kwa promo. Mwisho wa siku mshindi anakuwa MWIJAKU. Lakini huyu akasema kwamba unavyoenjoy kuliko hata alivyokuwa na enjoy Kajala, nimeamini kweli best ex mtaani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini kama uko single usiangalie status zangu, tangazo safi sana yamekukuta tena. Lakini happy birthday amri mkuu wa majeshi yote, akaweka emoji za makopakopa. Lakini da we jamaa kweli chawa Pro Max. Lakini DC kama DC, huyu hapa akaja akasema kwamba da wewe kama unga wa ngano tu mkuu, lakini nakukubali sana, happy birthday, lakini Mungu akusaidie akuwa ni block jamani, pole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unavuta bangi au? Lakini huyu akasema kwamba uko peke yako Tanzania, eti soda na maji vyote. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari.